Ugonjwa wa Red Eye ambalo tumeona hata kwetu kazini watu wengi wameweza kuambukizwa na ugonjwa huo. Tumefikia wapi na mikakati ambayo jimbo hili limeweka ili kuona kwamba wakaaji wanapata afueni kwa haraka?
Kwanza haina dawa. Ni maradhi ambayo kwamba ni virusi. Kirusi hakina dawa isipokuwa ni mwili wako wenyewe unatengeza njia ya kuweza kupigana na vile virusi. Zaidi na Department ya Public Health tayari imeweza kufanya hivyo, imepeana ilani na tumetumia wale community health workers kuweza kupeana ile information mpaka chini. Kwanza tafadhalini, tafadhalini osheni mikono. Pili, ukiona mwenzako ameweza kupata, jaribu kwa sababu ile maradhi ni lazima yale maji yanayotoka katika macho, uambukizi wake huja ikiwa amelala, ikawa imeingia katika godoro ama mto, mwingine akaja akalalia pale pale, ama yeye akawa ni mwenye kuchokora yale macho kwa sababu yanamwasha, akampa mwenzake mkono, ama akashika kitu na mwingine akashika pale pale. So ilani tu ya kwa watu saa zote waweze kuosha mikono, waweze kuwa na sanitizer, na ni kesi ambazo kwamba sio zenye kuua, lakini zenye kutia dhiki kwa muda wa masiku pengine 3, wengine hata siku 2 imeweza kuisha, wengine siku zaidi ya 4 5.
Kweli bado watu wanalichukulia kama mzaha. Kuna watu wamekataa kujifungia ndani ya nyumba na bado tunaona unasambaa kwa hali ya kasi. Je, pengine tu unapozungumzia tu wakaaji tu wape tu hiyo tahadhari.
Ni lazima tuwe na usafi. We have to be. Lazima tafadhalini osheni mikono. Mna watoto ama una ndugu ama una wazazi, ikiwa hujijali wewe mwenyewe wajali wao, kwa sababu unaweza kuwa umempatia mtu mkono ukiwa pale nje. Osheni mikono na sabuni, ikiwezekana bora, na ikiwa uko katika mbio mbio, sanitize mkono wako kila masaa. Hamna jambo lolote. Hata mimi mwenyewe ni mtu ambaye kwamba natoka sana, naonana na watu wengi, napeana mikono watu wengi, lakini saa zote nitakuwa na sanitizer yangu kwa sababu lazima nijali wale wengine ambao kwamba wako na mimi.
Asante.